Ilikuwa ni kwenye moja kati ya mitaa nchini Nigeria. Mwenetu maisha yamemchapa, amechapika ile mpaka ukimwona unahisi kutapika. Oh, lakini kwa bahati nzuri akapita huyu mama na mzigo hapa, na ndipo huyu kidume ikabidi amsaidie kubeba mzigo, akiabidi pengine anaweza kupata hata buku na mdomoni akatia chochote kitu. Sasa ndiyo tayari kashamsaidia kubeba mzigo, na huu ndio muda wa malipo. Sasa mbona anakuja kupewa shilingi 100 nayo anatupiwa chini tena kwa dharau. Oh, kaka wa watu tena Vincent atafanya nini tena? Akiwa anawaza na kuwazua, hajui afanye nini. Mara ghafla kaja ubibie mithili kama Malkia, na ndo akawa anamwambia embu njoo chukua hela. Mambo vipi? I hope uko poa. Mimi naitwa Roboti nikikutangazia live kutoka ndani ya Bongo, Dar es Salaam, Tanzania. Popote pale ulipo, ukiwa ndani ya Afrika na Afrika Mashariki, unaitazama na kuisikiliza Robotingo TV. Hakikisha unaminyisa button ya subscribe, hakikisha unagonga like pia, na hakikisha unadondosha comment pia kuhusiana na topic ya leo. Eti ulitafutiwa sababu gani na mpenzi wako ukaachwa? Oh, binafsi nikikumbuka nilinyamaziwa mwezi mzima, yani na ndio penzi likali limekufa mazima. Come on, dondosha comment yako na itaonekana live on your big screen kwenye next review. Haya, turudi kwenye filamu. Oh, ni hii mitaa ya dampo na walionekana wa vidume wakiwa wanaokota makopo. Ndio mara ghafla kaja huyu bibie na akawa anataka kidume wa kwenda kumkaza, manake amelegea ile. Sasa ndo hivyo akawa anauliza, jamani, ni nani ambaye anataka kwenda na mimi? Na hawa vidume wawili wakawa anasema mimi, mimi hapa, mimi hapa. Lakini kuna huyu kidume mmoja yeye amepoa tu, hana shobo na bibie. Na bibie ndo akasema anamtaka yule kidume aliyopoa, manake anapendaga show za wale vidume fulani aongei sana, show zake zinakuwaga sio poa, unajua. Lakini huyu kidume alionekana hataki shobo na bibie, na alimwambia binti, mimi waga sicheze michezo na watoto wa matajiri, kwa hiyo hebu sapa kimpango wako, waga sicheze michezo na watoto wa kishua mimi. Sasa jamaa yuko dampo, alafu anamwambia bibie, mtoto wa kishua kama huyu huwezi kunipata mimi. Oh, bibie kile kitu kilimshangaza unajua, ikabidi aongeze dau la pesa. Lakini baada ya kuongeza dau la pesa, huyu kidume alionekana kugoma. Oh, na ndipo mpaka jamaa zake wakashangaa, huyu bibi akaongeza kiasi cha pesa cha kutosha, lakini huyu kidume bado anagoma. Lakini baadaye bibi akaendelea kumbembeleza na hawa jamaa zake wakambembeleza huyu kidume, na ndio vile akakubali, lakini pesa hakubeba, na zile pesa wakabeba wale jamaa zake, afu yeye kaondoka na bibi ile bure kabisa. Kidume wa kumuita Vincent huyo, udevu ule, alafu ukimtazama amenyoka kama rula hivi. Oh, basi huyu kidume wa kumuita Vincent ikabidi aongozane na bibie moja kwa moja mpaka kwenye moja kati ya mjengo, na bibie anakuja kumleta hapa huyu kidume wa kumuita Vincent na huyu bibie wa kumuita Ria, na ndipo akaja kukutana na huyu bibie rafiki yake, anamwambia sasa, Ria, mbona una mpenzi wako yule na mnakaribia kufunga ndoa hivi karibuni na mahusiano yenu ndo yako hivyo tena, sasa imekuwaje tena bibie Ria umeenda kumbeba huyu jamaa wa mtaani eti akuridhishe tu na ndo unamgea pesa halafu unaachana naye, kwa nini usitulie na ule mpenzi wako? Lakini binti wa kumuita Ria ndipo ikabidi amweleze ukweli huyu rafiki yake kwamba yule jamaa ambaye yupo naye kwenye mahusiano sio kwamba ni jamaa ambaye anampenda, sema tu ni jamaa ambaye anafosifosi mahusiano, alafu ni mtu ambaye hajatulia pia, na ndio sababu binti huwa anakuja kununua watu mtaani kama hivi, anakuja kwenye ile geto la rafiki yake, ndio hivyo tena, anawalipa pesa wale vidume wanamshughulikia, halafu binti anaachana nao. Kumbe ubinti wa kumuita Ria bana, hii ndio michezo yake. Sasa leo baada ya kumleta huyu kidume, kama unavyojua tena, katoka mtaani ile kwenye dampo ananukiana, basi binti ikabidi amweleze huyu kidume aende kuoga, na baada ya kurudi kuoga tena ndio hivyo, ikawa ni muda wa msosi, na baada ya msosi baadaye kidume Vincent kasinzia hapo. Unajua tena uchovu wa kuokota makopo kule mtaani, ndio hivyo jamaa kasinzia. Sasa kumbuka hapa ambapo kasinzia huyu bibi wa kumuita Ria, hili sio geto lake, ni geto la huyu bibi rafiki yake, na rafiki yake akaanza kupiga kelele tena kwamba unajua ile unamleta rafiki yako hapa anasinzia hapa kwangu, na ndo hivyo rafiki yake na Ria bibie huyu analalamika kwamba Ria kamletea huyu jamaa hapa, jamaa yuko lafulafu, na ndo hivyo anasinzia tu kwenye makochi. Ikambidi basi bibi wa kumuita Ria ampeleke huyu kidume wa kumuita Vincent kule chumbani. Sasa ile baadaye rafiki yake na Ria anaingia chumbani na kuja kuona tena Vincent amefungua TV na kama kuna kitu anaitazama ndani hivi. Bibi ikabidi aulize kwa sauti ya ukali, wewe kidume Vincent, umetumwa nini? Umeingia ndani kwangu, umeletwa na huyu bibi, umeshaanza kufungua mpaka TV yangu, mbona mazoea kama yanazidi sasa? Na ndipo kidume ikabidi amweleze kwamba hii TV ilikuwa imeharibika na alikuwa anairekebisha. Basi huyu bibi ikabidi akamuite Ria, Ria, ona huyu rafiki yako umeniletea mpaka nitamani kuria. Cheki anafungua TV yangu anadai ya kwamba ilikuwa imeharibika. Lakini bibi kumuita Ria ikabidi amtulize huyu rafiki yake kwa sababu Ria aliamini pengine huyu kidume ni mtu mzuri. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, kumbe huyu dada mwenye ile geto bana, ye mwenyewe kalipiwa kodi na moja kati ya mchizi, na sasa huyu mchizi unajua amekuja hapa ile kumpelekesha, mimi nimekulipia kodi halafu unaishi na marafiki zako, ndo hivyo tena. Lakini mara Ghafla ule kidume anavyopiga kelele hapa, ndio Vincent akaja kwamba vipi unapigaje kelele wakati na hapa tena ni kwa huyo bibie, licha kwamba wewe umemlipia kodi, huwezi ukaenda tu kwa mtu na ukaanza kumpigia kelele. Jinsi ambavyo huyu kidume Vincent aliongea, licha kwamba ni kidume wa mtaani muokota makopo, inaonekana huyu jamaa anajua sheria. Basi na huyu jamaa ambaye alikuwa analalamika kwamba kalipa kodi hapa, akaona huyu kidume pengine anajua sheria na nikaendelea kubishana naye hapa inaweza kawa msara, unajua. Basi kweli huyu jamaa ikabidi aondoke zake, na ndio kwa mara ya kwanza leo huyu kidume wa mtaani kamsaidia huyu bibie rafiki yake na Ria. Basi huyu bibie rafiki yake na Ria ikabidi amwombe msamaha huyu Vincent, kwa sababu tangu ile siku ya kwanza anakuja hapa, unajua alikuwa anamchukulia poa, anaona vile huyu jamaa anapoa, na leo ndio akamsaidia tena. Oh, usimsahau usiyemjua hakika. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, Vincent amekaa hapa ndani kwa takriban kama siku tatu, na ndipo akadai ya kwamba anataka kuondoka na kurejea tena kule mtaani. Kwa kiasi cha pesa ambacho bibi Elia alikilipa, jamaa kimeshatosha kukaa hapa, na ndipo anahitaji kuondoka. Lakini bibi Ria akamwambia Vincent kwamba akae, lakini Vincent akasema hapana, lazima nirejee mtaani kwenye maisha yangu ya kawaida. Bibi akaendelea kumbembeleza Vincent abaki, lakini baadaye rafiki yake Nalia akaja tena na anadai TV imeharibika kule ndani, kwa hiyo huyu kidume wa kumuita Vincent lazima abaki kurekebisha TV. Sasa ndo hivyo tena, kumbe wote ulikuwa ni mpango ili tu kuhakikisha kwamba huyu kidume Vincent anabaki hapa, na ili siku ya kesho bibi wa kumuita Ria akamtambulisha Vincent nyumbani kwao. Itakuwaje tena? Basi ikawa ni siku ya pili, Vincent amekaa hapa, na ndipo bibia huyu wa kumuita Ria ikabidi amwambie rafiki yake, hebu mtengeneze nywele huyu kidume wa kumuita Vincent, na tayari kabisa akashamwandalia mpaka suti, ili ndio leo bibi wa kumuita Ria akampeleke huyu kidume wa kumuita Vincent kule nyumbani kwao. Sasa na nyumbani kwao binti kama unavyojua anatokea kwenye familia ya kitajiri tena. Oh, na kule nyumbani kwao wazazi wake na binti wanataka binti ampeleke mtoto ambaye atakuwa ni watajiri pia, na binti ndo kaenda kumchukua huyu kidume tu wa mtaani, sijui itakuwaje leo. Basi kweli mchizi kashaandaliwa tena, nywele ndo hizo, mchizi kapendeza, kavaa suti, katokelezea tayari kabisa kwenda nyumbani kwa huyu bibi wa kumuita Ria. Na baada ya bibi Ria kufika hapa nyumbani kwa wazazi wake, na ndipo ikabidi awaeleze wazazi wake kwamba kuna mtu leo anakuja kumtambulisha hapa nyumbani na huyu mtu ni mchumba wake. Basi baba akamwambia binti Ria, najua utakuwa umemleta mtu tajiri, so umemchukua mtu mtaani huko unakuja kumleta kwenye familia yetu ya kitajiri hapa. Binti akasema hapana, huyu mtu ni tajiri. Basi mzee ikabidi amwambie nenda kamleta huyo mtu, na kweli binti ikabidi atoke upande wa nje na ndo anakuja kumleta huyu kidume wa kumuita Vincent. Oh, na baada ya baba yake na binti Ria kumuona huyu kidume wa kumuita Vincent, anadai ya kwamba mbona kama hii sura naijua, anadai mbona kama hii sura naikumbuka kumbuka hivi. Na ukumbuka binti anajua tu huyu kijana kamtoa mtaani na hamjui hata vizuri huyu kijana ni nani, ndio kamleta tu hapa kwa wazee wake tena, sijui itakuwaje leo. Na ndipo baba yake na Ria ikabidi aulize huyu kidume ni nani tena, na huyu jamaa akajibu anaitwa Vincent. Sasa mbona huyu mzee baba yake na Ria akimtazama Vincent mbona kama anamjua hivi, na akauliza ile baba yako ni nani? Na huyu kidume wa kumuita Vincent akajibu kwamba baba yangu anaitwa Frendnar. Oh, na ndipo baba yake na Ria akasema namfahamu yule mzee, alikuwa ni bosi wangu na ndio sababu ya mimi kuwa na maisha mazuri. Ni mzee mmoja mkarimu sana, nakumbuka nilikuwa ninafanya kazi ya ulinzi kwake. Basi baada ya hapo huyu mzee ikabidi amkaribisha vizuri sana hapa nyumbani huyu kidume wa kumuita Vincent. Sasa kama baba yake na Vincent alikuwa ni kidume ambaye anamiliki pesa nyingi, sasa mbona ni vipi leo kidume wa kumuita Vincent alikuwa kule mtaani anaokota makopo? Na baba yake na Ria ikabidi amweleze ukweli Vincent jinsi ambavyo baba yake na Vincent ni mkarimu. Anakumbuka kipindi ambapo alikuwa anafanya kazi ya ulinzi kwake, jinsi ambavyo alikuwa anamjali, jinsi ambavyo alikuwa anaweza kumlipa mshahara wake vizuri licha ya kwamba alikuwa hafanyi kazi vizuri. Na sasa kinachomshangaza baba yake na Ria ni kwamba mara nyingi ameenda kugonga pale nyumbani kwa baba yake na Vincent, lakini cha ajabu akifika pale getini mlinzi anamzuia kwamba haruhusiwi kuingia pale ndani tena. Na ndipo baba yake na Ria ikabidi amuuliza Vincent kwamba kuna nini kinaendelea pale nyumbani, mbona sasa hivi wananikataza kuingia? Oh, na ndipo kumbe kuna hadithi ya kusikitisha kuhusiana na huyu kidume wa kumuita Vincent. Kumbe baba yake na Vincent alishapoteza maisha tena, na kipindi ambapo baba yake na Vincent alikuwa anaumwa, kwa yale mazingira yaliuzwa, na baadaye Vincent alikuwa anasoma nje, ikabidi arejeshwe nchini Nigeria, na ndio hivyo akawa hana makazi tena, na ndio sababu ya huyu jamaa Vincent kuwa anaishi mtaani, anaokota makopo, hana kazi, hana sehemu ya kuishi tena. Oh, inahuzunisha unajua. Na ndipo baba yake na Lia ikabidi amueleze kwamba baba yako Flender alikuwa ni mtu mzuri sana, ni mzee ambaye ndio amenigia maisha mazuri. Nakumbuka kipindi ambapo nilikuwa nafanya kazi kwa baba yako, baba yako alikuwa anaweza kunigia mshahara mzuri, na mimi nilikuwa naweza kumsomesha huyu binti yangu wa kumuita Ria na kumlisha mke wangu hapa nyumbani. Na alimwonea huruma sana huyu kidume wa kumuita Vincent. Oh, kwa sababu haya maisha mazuri ambayo anayo huyu baba yake na Ria ameyapata.
Kupitia baba yake na Vincent, na ndipo akasema ana deni kubwa la kulipa kwenye familia yake na Vincent kwa sababu baba yake na Vincent ndiye ambaye alimsaidia huyu baba yake na Ria. Kwa hiyo kama huyu dogo amependana na huyu binti yake wa kumuita Ria, mzee yuko tayari kabisa kuwasapoti kwa namna yoyote ile. Sasa mara ghafla anakuja huyu jamaa, na huyu jamaa ndo alikuwa amepanga kumuoa huyu bibi Ria, lakini bibi wa kumuita Ria anamkataa na anadai ya kwamba hajawahi kumpendaga huyu jamaa, na hata mama yake na huyu jamaa unajua ile ni Mswahili Swahili, yani hajatulia. Basi kweli binti wa kumuita Ria ikabidi amkatae huyu jamaa, na binti anadai ya kwamba yeye mtu ambaye anampenda ni Vincent. Basi kweli huyu jamaa ikabidi aondoke zake na mama yake, na baadaye baba yake na Ria ikabidi amuite Ria pamoja na Vincent pamoja na mama yake na Ria na kuwaeleza ukweli mzima jinsi ambavyo baba yake na Ria alivyosaidiwa na baba yake na Vincent kipindi ambacho baba yake na Ria alikuwa anafanya kazi pale kwa akina Vincent. Na baba yake na Ria akatangaza kuanzia hapa rasmi kama Ria pamoja na Vincent wanapendana, basi jukumu la kuhakikisha Vincent pamoja na Ria wanakuwa na maisha mazuri ni la kwake huyu mzee baba yake na Ria. Na mzee alifurahi sana kwa sababu aliona lile deni la wema ambalo alitendewa, na huu ndio muda wake wa kulipa tena kwa huyu bwana mdogo wa kumuita Vincent. Basi kweli kidume wa kumuita Vincent pamoja na bibi Ria baadaye wakaonekana wapo kwenye mahusiano, na mahusiano yao yalikuwa ni ya furaha sana, na tayari Vincent kutoka kule mtaani sasa hivi ana maisha mazuri baada ya kusaidiwa na baba yake na Ria. Na huu ndio ukawa ni mwisho wa filamu. Ria pamoja na Vincent sasa wanaishi pamoja na maisha yao yamekuwa ni mazuri kinoma. Big time kwa ambao umeitazama, na hii ni time ya kupita na comment yako kuhusiana na ile topic ambayo niliuliza. Eti ipi ni njia rahisi kwa kijana kuacha kuchukua sheria mkononi? Comment ya kwanza ni kutoka kwa Faraja Christopher. Huyu bibie bwana leo kaamua kuluka na mimi. Cheki na yoyote na ulinda wake moyo, wengine viloboti. Anasema punguza mbwembwe, kaona kimya. Aka comment ya pili hapa anasema DJ hujui hata kidogo, kaona kimya. Kaleta ya tatu hii hapa, kaona usintanie. Come on. Anasema nenda ukaimbe tu mziki wa tarabu, hatuna haja ya vina sisi. Tunaomba tafsiri iliyo sahihi na uhalisia. Faraja akaamua kuruka na mimi. Shukrani sana kwa comment yako Faraja Christopher. Usiache kucomment pia. Huyu anaitwa Kawaida Matano anasema vijana waowe mapema kwa wakati ili kuepuka kuchukua sheria mkononi. Shukrani sana kwa comment yako Kawaida Matano. Sema hilo jina lako, hongera. Na huyu anaitwa Media anasema DJ pokea maua yako, halafu ananiwekea hizo emoji za maua. Shukrani kwa comment yako Media, endelea kucomment pia. Huyu anaitwa Tajibetese anasema unazingua bana, ongea vizuri. Haya pia, shukrani kwa comment yako Tajibetese. Na huyu anaitwa Salehe Mwamba anasema tunakupenda, halafu ananiwekea hiyo emoji ya love. Shukrani kwa comment yako Salehe Mwamba pia. Na huyu anaitwa John Kagoma anasema nakukubali sana, lakini pia ameweka hiyo emoji ya maua pamoja na kopa. Shukrani pia John. Na huyu anaitwa Jovin anasema nakupenda kila kitu, alafu ukaniwekea na emoji zangu tatu zile pale. I wish nizitoe kwenye comment. Haya poa, shukrani kwa comment yako Jovin. Na huyu anaitwa Chizarugwe anasema anaongea kama kiziwi, alafu anaweka emoji za kucheka. Wadau mnisaidieni huko, kumbe kiziwi waga anaongea bana na mimi sijui. Haya, shukrani kwa comment yako Chizarugwe pia. Huyu anaitwa Calvin anasema we jamaa hauna mpinzani kaka. Hii comment asije akaona Faraja Christopher inatokea vita hapa. Ficha hii comment asione, akiona Faraja Christopher hapa kuna changamka. Na huyu anaitwa Biz anasema ni ujinga ama wanaogopa kutongoza. Kumbe shukrani sana kwa comment yako Biz. Na huyu anaitwa Steven anasema mbona uweke jina la movie? Haya, nitaanza kuweka pia, na shukrani kwa comment yako. Na huyu anaitwa Zekila anasema unamuiga Amlahul, punguza bana. Haya sawa, shukrani kwa comment yako. Na huyu anaitwa Brigette Meli kutoka DRC Congo kule anasema asante DJ wetu. Shukrani pia kwa comment yako Brigette Meli. Huyu anaitwa Nori anasema na wewe kama ni roboti lakini sisi usitupeleke kiroboti roboti. Nori, nimewapeleka kiroboti roboti saa ngapi? Haya, lakini shukrani pia kwa comment yako. Huyu anaitwa Hasani anasema tunakupenda sana kutoka Rwanda. Ficha hii comment asije akaona Faraja Christopher, nimekwisha, nimepotea hapa leo. Shukrani sana kwa comment yako pia Hasani kutoka nchini Rwanda pale. Na huyu anaitwa Newton anasema movie kali mwanangu, ila unazingua kuleta mambo mengi sana. Nikipoza utaona movie mbaya, lakini umeona movie kali kwa sababu pia nilikuwa naleta mambo mengi. Huyu anaitwa Siwazuri Hamis anasema movie nzuri sana ila majoijo mimi hapana, punguza hayo. Shukrani sana kwa comment yako Siwazuri Hamis. Na huyu anaitwa Warda anasema nimeikubali, alafu ananiwekea hizo emoji za maua. Ficha hii comment asije akaona Faraja Christopher, nimekwisha hapa, nitatukanwa. Ficha hii comment. Shukrani sana kwa comment yako pia Warda. Na huyu anaitwa Tariki anasema sauti yako tuachane naye, ni bodaboda huyu, tumpishe. Na huyu anaitwa Mungua anasema we mwamba. Shukrani sana pia kwa comment yako Mungua, lakini ficha hii comment. Akiona Faraja Christopher hii itatokea vita ya tatu ya dunia hapa leo kwenye comment. Oh, shukran na big up na big time pia kwa wewe ambao umedondosha comment yako, na wewe ambaye Haujadondosha comment yako, bado nafasi uko nayo. Hebu changia comment kuhusiana na hii topic ya leo. Eti ulitafutiwa sababu gani na mpenzi wako ukaachwa? Binafsi mimi naweza kusema nilinyamaziwa kama mwezi mzima hivi, afu ndo penzi likawa limezima mazima. Come on. Ulikuwa unaitazama Robotingwa TV na mimi naitwa Roboti nikikutangazia live kutoka jijini Dar es Salaam, Tanzania. Lakini nikwambie tu ilikuwa inapewa nguvu na Kimu_Movies Online pamoja na Movie MTZ Store. Lakini kwa mbali DJ Fresh Movies Online yule pale tayari kabisa kuhakikisha hizi buruda zinakufikia mtaani kwako. Hakikisha unagonga button ya subscribe, lakini pia hakikisha una comment kuhusiana na topic, lakini hakikisha pia una like, na tukutane ndani ya next review ambayo inakuja hivi karibuni na itakuwa ni hii hapo. Poland, sikia. Nisamee kwa kile ambacho nilisema. Sitaki wanawake wengine tena mimi. Nataka kuwa na wewe tu. Sasa wewe unataka nini kutokea kwangu? Nataka heshima. Unajua na kuheshimu na kuabudu pia. Sitaki kuabudiwa mimi. Nimetumia maisha yangu yote kama mtumwa. Maneno yako ni ya kipuuzi tu. Sasa basi nitaweza kufanya nini? Unaweza kupigana na mimi? Kupigana na wewe? Ndiyo.